Wanahabari wote mmekuja hapa, nawashukuru. Haji ametambulisha meza kuu hapa, na safari ilikuwa ndefu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumetimiza yale ambayo mlikuwa mkiyaota, mlikuwa mkiyatamani. Leo tunaleta vikombe vitatu mbele yenu, vikombe ambavyo tumevikosa kwa kipindi kirefu kidogo, lakini pia mwaka huu tumevipata katika njia ambayo tunaweza kusema ni ya kihistoria. Tunachukua ubingwa wa ngao ya jamii ambao dada yangu Suma ameushika hapa. Tumewafunga wapinzani wetu, si ndivyo? Tumeshinda ubingwa wa ligi mechi 30, hatujapoteza hata mchezo mmoja. Kombe hili hapa. Na jana tumeshinda Azam Sports Federation Cup, na hapa pia hatujapoteza hata mchezo mmoja. Hii ni achievement kubwa sana, lakini naweza kusema hakuna mtu binafsi aliyefanikisha haya. Kila mmoja kwa nafasi yake amechangia. Wazee mmefanya kazi yenu kwenye kutuombea, secretariat chini ya Senzo imefanya kazi yake, Excom chini ya Dr. Mshindo Msolla imefanya kazi yake. Basi na sisi tumeongezea, wanasema ice on the cake, si ndivyo? Ukishakuwa na keki pale unaweza ukaweka icing juu yake, ndio itakuwa keki imependeza. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii haya mafanikio sio ya mtu mmoja. Haji amesema engineer amepambana, lakini sijafanya kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya watu wote. Na sijafanya peke yangu, nimefanya na watu wote hao. Haji amepigana, Bumbuli amepigana, wote tumeshirikiana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha haya. Bila Mwenyezi Mungu tusingeweza kufika pia. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini niseme kitu kimoja. Hii safari ndo kwanza imeanza. Hii safari ndo kwanza imeanza. Hii ni hatua moja. Natamani wazee wangu mwakani tukutane tena hapa turudishe makombe matatu. Na ikiwezekana tukienda kwenye mashindano ya kimataifa basi pia tufanye vizuri. Inshallah. Kwa hiyo wote kwa pamoja inshallah, inshallah. Zaidi ya hapo mimi niwashukuru wazee wangu. Kwa ufupi, haya tumeshayakabidhi. Haya tumeshayakabidhi. Sasa tuanze maalum mmoja mmoja. Naam, tutaomba dua, tutaomba dua. Utaratibu wa dua utakuwa. Tukabidhi alafu tutafunga kwa dua. Sawa? Sawa. Mimi namuomba Madam Suma akabidhi ngao ya jamii.
Na hapo Suma Mwaikenda na akabidhi ngao ya jamii kwa wazee wa Young Africans,
Maandishi wanasema tuageuze ya maandishi.
na
Hii ndio ngao ya jamii. Sawa jamani?
ngao ya jamii ikiwa inakabidhiwa hapo.
Kwa Madam Suma. Sawa. Imefika wazee wangu, ipokeeni itoe.
Ipokee mzee nani?
Sawa.
Kaa nayo, kaa nayo ngao jamii. Weke nyuma.
Tunakabidhi kombe la ligi kuu la NBC. Inakabidhiwa na ndugu Arafat, mjumbe wa kamati ya utendaji. Alafu mwisho kabisa kwa upekee kabisa Senzo Mbatha Mazingiza, our CEO, tayari limeshapokewa. Mwisho kabisa mtendaji mkuu wa klabu yetu Senzo ataikabidhi. Hiyo ilitolewa hapo wazee wangu. Zito zito.
Halo, shikeni hiyo. Shikeni vizuri. Shika kombe hilo.
Achia hapa, achia hapa. Achia, achia.
Hii inacheza.
Sawa.
Hii ni ya mwisho.
Sawa. Ila mwisho.
Ngao ya jamii hiyo ikiwa imekabidhiwa kwa wazee wa Young Africans.
Shika vizuri, shika vizuri.
Sawa, tayari baba.
Shika hapo katikati, shika vizuri katikati hapo. Nani shika katikati?
Senzo tayari, it's fine. Na mwisho kabisa, acha. Mwisho kabisa tumalizie kwa dua wazee wangu.
Hadharati Nabii Mustafa sallallahu Hadharati Nabii Mustafa sallallahu.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. MpenjaTV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika MpenjaTV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika MpenjaTV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, wow.